Karibu katika channel yetu. Kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na video za channel hii, basi hujachelewa mwanetu. Hakikisha umesubscribe, pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu tu pale ambapo tunapoziweka katika hii channel. Basi siku ya leo naenda kukuelekeza ni namna gani ya kuweza kuhifadhi picha au document au video katika email yako. Kitu cha kwanza inabidi uwe na hii hapa hapo inaitwa Drive au Google Drive. Unachokifanya utaiopen kama hivi, ikishafunguka basi upande wa kulia huko kuna kialama cha jumlisha hapa. Utakiklik hicho kialama cha jumlisha kilichopo upande wako wa kulia wa simu yako ndani ya hiyo Google Drive. Baada ya hapo utaenda sehemu imeandikwa folder. Hii sehemu ya folder utagusa. Ukishagusa hapo kwenye hii hapa folder itakuletea namna hii. Utairename, utaipa jina lolote hiyo folder. Ina maana unaenda kutengeneza faili lako la kuhifadhia hizo picha zako au document ni wewe sasa. Baada hapo uta create. Ukisha create utaona imekuja hapo juu folder, uta click. Baada hapo utaenda kwenye kialama tena cha jumlisha kilichopo upande wako wa kulia, utakiklik pia. Ukiklik kitakuja hapo, utaenda sehemu imeandikwa download na nini upload. Ukishaingia kama hapo itakuletea picha kama hivi. Ikikuletea picha kama hizi hapa zilizopo kwenye simu yako, yani kwa wewe utaselect kama ni picha zipi unataka uziweke, unaona, au document zipi, video zipi unataka uziweke katika email yako. Kwa utaziselect kama mimi ninavyoziselect hivi picha, unaona. Kuziselect ina maana kuzichagua, unaona. Utachagua moja baada ya nyingine, baadaye utagusa neno limeandikwa select hapo juu, zitakuja kama hivi. Zikishakuja kama hivi utasubiria zimalize zote ku upload, unaona. Kama hii ya kwanza unaona tayari imesha upload kwa hapa chini. Kwa utasubiria zote zimalizike kuji upload kuingia katika hiyo email yako, unaona. Kuna watu ambao wanatumia data, unaona, na kuna wanaotumia wifi. Kwa kuna video iko hapa mbele, ngoja nikuelekeze. Kuna simu zingine zina utofauti na hizi simu zingine. Yaani unajua katika simu tunatofautiana. Utakuja huko juu kwenye ututu alama tutatu utaklik, baada ya hapo utachagua sehemu iliyoandikwa setting. Baada ya hapo utashuka chini, kuna sehemu imeandikwa data usage. Hii sehemu ya data usage, kama unatumia wifi hakikisha umeiacha wazi, ila kama unatumia data basi hakikisha umeizima. Sijui umenielewa hapo. Kama unatumia wifi hakikisha hii iko on, ila kama unatumia bando data la kawaida ili basi hakikisha umeizima hiyo sehemu. Baada ya hapo wewe subiria imalize kuupload hivyo vitu vyote. Ikimaliza basi hivyo vitu vyako vyote utakuwa umevihifadhi katika email. Bye bye, tukutane katika video zingine. Usisahau kusubscribe please.